Furaha, nderemo na vifijo na shukurani kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kufikisha huduma ya maji ya Ziwa Victoria kata ya Mwasala wilaya ya Nzega. Wakazi hawa wanasherekea mwaka mpya wa 2025 na huduma ya maji safi na salama.
Nitafanya bustani ya mboga mboga, alafu na tumbuzi twangu tutakuwa tunanywea nyumbani, sipeleki tena mtoni ng'o, maisha yatakuwa bwele.
Kwa leo tunavyoongea, wananchi wamekwisha furahia, wamepokea vizuri huu mradi na kila mwananchi ameweza kuvuta maji kupeleka kwake. Hivi ninavyoongea, kila mwananchi ana furaha na anamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kiasi kwamba anavyojali kilio cha watu wake.
Sasa hivi tunachota maji hapa hapa kwenye bomba, tunachukua, hatujitwishi hata ndoo. Unachota unaweka mkononi maji, unaenda mpaka ndani, umeshikilia mkononi bila kujitwisha kichwani, bila kuumiza kichwa. Nampongeza sana mama yangu Samia Suluhu, na uchaguzi unaokuja wananchi wote wa huku wanasema wanampa kura zote, hatuachi kumpa kura sababu ametutoa, tulikuwa pagumu pagumu sana.
Upatikanaji wa maji safi na salama na usafi wa mazingira huchangia sana katika kuzuia magonjwa na hivyo kuimarisha afya na kuboresha maisha ya wananchi.
Hapo mwanzo tulikuwa tunapata shida sana ya maji na tulikuwa tunapata kesi nyingi za diarrhea, lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Rais wa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kutuletea maji. Nafikiri kesi za diarrhea zitapungua.
Kama mnavyoona, wananchi sasa wameanza kupata maji na tunaendelea kuwaunganishia maji. Jambo zuri ni kwamba mwitikio umekuwa mkubwa sana. Eneo hilo la Mwasala lilikuwa halipati maji kabisa na hawajawahi kuwa na maji kabisa, na kimsingi walikuwa wananunua maji kwa gharama kubwa sana. Sasa hivi wanayapata maji majumbani kwao. Tunavyo vifaa vya kutosha vya kuwaunganisha hata kama ni kaya zote. Katika mji wa Nzega tuna kata 10. Katika hizi kata 10 zote tumeshafikisha maji. Tuna mitaa 14, mitaa yote 14 tumeshafikisha maji kwa 100%. Tuna vijiji 21 ambao vijiji vyote tumeshafikishia maji. Sisi tupo tayari kuwaunganishia maji na hatuna chochote ambacho tunaweza tukakisema. Kama mnavyoona bomba hizi, tumepokea bomba zaidi ya kilomita 120. Kwa hiyo na imani kwamba hizi bomba zote zikiishia chini, kwa maana zikiishia ardhini, upatikanaji wa maji kwenye eneo letu utakuwa 100%.
Hongera Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutafasiri kwa vitendo ilani ya CCM. Hongera Mhandisi Athumani Kilundumya kwa usimamizi mzuri wa mradi huu. Hongera NZUWASA na heri ya mwaka mpya 2025. Kazi imefanyika, kazi imeonekana na kazi iendelee.